Kuna watu wanasema uwekezaji huu ni muhimu sana, lakini kwenye ule mkataba kuwe na mambo kidogo yanayoendana na kile wanachokifikiria. Hayo ndiyo mawazo ya msingi yenye tija, na sisi Chama cha Mapinduzi tunaiagiza serikali pia kuhakikisha inatekeleza hilo la kufanya mapitio, kuangalia mazingira na kuona umuhimu wa kuyaruhusu mawazo yenye tija kuingia na kuchangia uboreshaji wa mkataba huu ili utufikishe kule ambako maana yake CCM msitekeleze ilani yenu kwa kiwango cha juu chenye tija, ili sisi tukija tuwe na kazi rahisi ya kuwachonganisha nyinyi na wananchi, msipate ridhaa kwa mara nyingine. Nani yuko tayari kuchonganishwa? Nani yuko tayari kuchonganishwa? Sisi hatuko tayari. Tuliahidi, tunasema ilani yetu lazima itekelezwe kwa kiwango tulichoahidi na sio vinginevyo. Na kwa hiyo serikali lazima watekeleze. Sasa jamaa wamegundua msimamo wetu umenyoka na hatuyumbi, wameamua kuanza matusi na wanatukana. Najua mpaka mara nyingine unaanza kuuliza huko duniani au kuna chuo kinachotoa shahada ya matusi, kwa sababu ukiangalia namna wanavyoyapanga, wanavyoyasema vizuri matusi, unajiuliza hao wenzetu hii profession wameisomea wapi? Ndugu zangu, niwaombe sana, sisi hiki chama ni kikubwa, ni chama chenye historia kubwa, ni chama chenye heshima kubwa Afrika na duniani. Tusihangaike kuingia kujibizana nao. Sisi tuna kazi kubwa yenye wajibu wa kuijenga nchi yetu, ya kuratibu maendeleo ya Watanzania na kuwaletea kutatua changamoto za wananchi. Tukianza kuhangaika na matusi wanayoyatoa, tutaondoka kwenye reli na baadaye mambo yetu hayatakaa vizuri. Ni lazima tusimame imara, tunyooshe mguu kuhakikisha tunafikia tija ile tuliyoahidi kwenye ilani. Matusi kwetu tuachane nayo, tuyadharau. Na ndugu zangu, kila mmoja huchagua kile ambacho anakiweza. Sisi tumechagua kufanya kazi kwa bidii, wao wamechagua kututukana. Tuwaache walichochagua kwa sababu ndio kazi wanaiweza, na sisi watuache tuendelee kujenga nchi kwa sababu ndio kazi tunaiweza. CCM oye! CCM oye! Hawa jamaa wamewatukana sana watu juzi Bukoba, na walianza kutukana viongozi wetu wastaafu, marais wetu. Wamemtukana sana marehemu na hayati Benjamin William Mkapa, wakamtukana sana mzee wetu Jakaya Kikwete, wakamtukana sana hayati John Pombe Magufuli, na wakamtukana sana Rais Samia Suluhu Hassan. Wote mmewasikia matusi makubwa, matusi ya ajabu, matusi yasiyo na staa. Na sisi tuliwasikia pia. Majibu yetu kwao, tunawashukuru sana kwa matusi yao. Hatuna muda wa kuwajibu. Hiyo ndiyo heshima walionayo, hiyo ndiyo hadhi yao. Sisi kazi yetu ni maendeleo na matusi yetu ni kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Sasa nataka nisikie hapa ridhaa yenu. Wangapi wanasema tuendelee na uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam? Wangapi wanasema tuendelee? CCM oye! CCM oye! Na wangapi wanasema hapana, tufute hayo mambo? Hamna hata mmoja. Angalau angekuwepo mmoja tungesema wachache wasikilizwe. Sasa hata mmoja hayupo. Mimi niwaambie, ukiona adui yako anakufurahia na kukupigia makofi unapofanya jambo, jambo hilo achana nalo, halina tija. Lakini ukiona adui yako anapiga kelele, hapati usingizi, halali, anatafuta kila mbinu Za kupambana usitekeleze jambo, hilo jambo tekeleza haraka, kwa sababu lina tija, tena ongeza kasi ya kulitekeleza. CCM oye! CCM oye! Mwisho ni washukuru sana tena kwa kujitokeza kwa wingi, kwa utulivu mkubwa. Niwapongeze sana kwa mapenzi yenu kwa chama chenu, na mwisho niwatakie safari njema kurudi makwenu. Mwenyezi Mungu awalinde na kuwarejesha salama. Asanteni sana, asanteni.
Mwanakangwa, malizia. Mwanakangwa, Mwanakangwa. Mwanakangwa. Haya.